Sasa tunakuletea taarifa za Dira ya Wiki kutoka kaunti ya Meru. Hapa tulipo ni katika chuo cha Kemu ambapo mtazamaji, siku ya Jumapili KTN News itakuwa ikiadhimisha mwaka mmoja tangu kuzinduliwa. Wanahabari wetu wamekita kambi katika kaunti mbalimbali. Leo tuko katika kaunti ya Meru na kaunti ya Kisumu na mwanahabari wetu Rashid Ronald. Namuona yuko pembeni anajaribu kukusanya maoni mawili matatu kutoka kwa wenyeji kuhusu maoni yao tangu KTN News ilipozinduliwa. Je, Rashid, wanasema nini kuhusu KTN News wenyeji?
Asante sana. Hapa nimepiga kambi katika barabara ya Jaramogi Oginga Odinga katika jiji la Kisumu. Nakumbuka ni siku kuu sana kwa kampuni ya Standard Media Group ambapo tarehe kama ya leo mwaka uliopita kituo cha KTN News kiliweza kuanza kupeperusha matangazo yake. Tutakuweza kuletea matangazo hapa kuanzia mwendo wa saa moja, ikifika saa 1:30 tutaweza kuzungumza na washikadau kuhusiana na lile swala la samaki wanaoingizwa hapa nchini Kenya ama ukipenda Kisumu kutoka Uchina.
Na mtazamaji, ni mwanahabari wetu Rashid Ronald ambaye amekita kambi katika kaunti ya Kisumu. Hapo kesho tutakuwa kaunti ya Nakuru na kaunti ya Embu. Kisha Jumapili tutakuwa katika kaunti ya Embu, ya Nyeri, mtazamaji, ambapo tunakuletea matukio mbalimbali kuhusu KTN News. Lakini kwanza tuanze kwa kuangazia vidokezo.
From internet and so forth and so on. It's up to the local community to look at this particular area and understand how did this demon find its way to a 13-year-old.
Kijana huyo anasubiri ripoti ya daktari kabla ya kufunguliwa mashtaka. Ali Manzu, Dira ya Wiki, KTN News.
Na mtazamaji, kabla sijasonga sana, ningetaka kukuarifu kwamba katika sehemu yetu ya Mizani ya Wiki leo tunaangazia tatizo lingine ambalo linawakabili wenyeji wa kaunti ya Meru ambalo ni ugonjwa wa saratani. Tunaona viwango vikubwa sana vya ugonjwa wa saratani vikishuhudiwa katika kaunti ya Meru. Je, tatizo liko wapi? KEMRI walikuwa wamekuja hapa kufanya utafiti kujua ukweli wa mambo ili kubaini tatizo liko wapi. Hayo na mengine mengi tukiwa naye waziri wa afya katika kaunti ya Meru ni katika sehemu yetu ya Mizani ya Wiki, kwa hivyo usipitwe. Lakini kwanza mtazamaji, tuangazie taarifa nyingine ambayo imegonga vichwa vya habari, ambapo hii leo ni kwamba leo ndio imekuwa siku ya mwisho kwa wanaotaka wadhifa wa jaji mkuu kutuma barua za maombi. Baadhi ya waliotuma barua ni aliyekuwa spika wa bunge la 10 Kenneth Marende, msomi Profesa Makau Mutua, baadhi ya majaji wa mahakama ya rufaa pamoja na Smokin Wanjala, jaji wa mahakama ya juu na mwanachama wa tume ya huduma za mahakama. Francis Mtalaki anayo taarifa hiyo kwa kina. Na kabla ya taarifa hiyo mtazamaji, tuangazie taarifa nyingine ambapo baadhi ya maafisa wa kibalozi akiwemo balozi wa Marekani nchini Marekani Robert Godec na wanasiasa kadhaa wamejumuika kwenye ibada ya wafu kwa heshima ya wakili Willy Kimani, mteja wake na dereva wa teksi. Aidha, wanasiasa hawakupata fursa ya kuzungumza kama ilivyo ada. Kama anavyoarifu Nicholas Wambua, wakili huyo atazikwa hapo kesho.
Jamaa na familia za wakili Willy Kimani, dereva Joseph Muiruri na Josephat Mwenda aliyekuwa mteja wa Willy Kimani wametangamana katika kanisa la Kikatoliki la Consolata Shrines katika ibada ya wafu. Willy Kimani alikuwa akifanya kazi na shirika la kutetea haki za kibinadamu la IJM. Amemiminiwa sifa za jamaa aliyekuwa katika mstari wa mbele katika kupiga vita unyama wa polisi na mauaji ya kiholela.
They are catalyzing a movement in Kenya that has the opportunity to bring lasting transformation to the nation.
Wakati wa kifo chake, wakili Kimani alikuwa akifuatilia kesi ya mteja wake Josephat Mwenda, anadaiwa kupigwa risasi na afisa mmoja wa polisi kutoka Mlolongo.
These three men are martyrs of justice who have engraved their legacy in our national history. They have created a solidarity that we have never seen before within the system that administrates justice.
Why torture me this much? And you only know by the end of that torture, you'll have to kill me. Kill me without torture.
Inadaiwa kuwa mara kwa mara polisi walikuwa wakimhusisha Mwenda na uhalifu ambao wakati mwingi haukuwa na ushahidi.
Joseph Muiruri, japo hakuhusika moja kwa moja katika kesi hiyo, alikutana mauti yake akiwa kazini kama dereva wa teksi. Waombolezaji wamesema kuwa watatu hao walipigania haki za Wakenya vilivyo.
Our duty to our departed brother is now to ensure that his work has not been in vain, that his death has not been meaningless.
The three arms of government gathered here today and other like-minded remnants, as a family, we trust the ball is in your able hands. There is little power in three, and especially when the fourth person is present.
Wanasiasa japo walikuwa wachache katika hafla hii, hawakuruhusiwa kuzungumza. Willy Kimani na Joseph Muiruri watazikwa hapo kesho, naye Josephat Mwenda atazikwa Jumatatu wiki ijayo. Nicholas Wambua, KTN News, Nairobi.
Mtazamaji, nilivyokuarifu ni kwamba leo ndio imekuwa siku ya mwisho kwa wanaotaka wadhifa wa jaji mkuu kutuma barua za maombi. Baadhi ya waliotuma barua ni aliyekuwa spika wa bunge la 10 Kenneth Marende, msomi Profesa Makau Mutua, baadhi ya majaji wa mahakama ya rufaa pamoja na Smokin Wanjala ambaye ni jaji wa mahakama ya juu na mwanachama wa tume ya huduma za mahakama. Francis Mtalaki anatuarifu mengi zaidi.
Tume ya huduma za mahakama sasa inatazamiwa kuanza kuwapiga msasa wale waliotuma barua za nyadhifa hizo, wakiangazia tajriba zao na iwapo wameafikia kanuni za uteuzi kwa kila wadhifa. Lakini kabla ya kufanya hivyo, maoni yameanza kutolewa.
The way the judiciary has been misused over the years by the executive arm of government, and the way the rule of law has been affected over the years and people have suffered injustice for many years. We consider the judiciary an extremely important arm of government that must always be kept independent of either the legislative arm or the executive arm.
Considering that the Speaker has also received.
Wadhifa wa jaji mkuu umevutia Kenneth Marende aliyekuwa spika wa bunge la 10 chini ya serikali ya mseto. Marende, licha ya kuwa na tajriba tajika katika uwanja wa sheria au uwakili, anafahamika sana kwa maamuzi yake alipokuwa spika wa bunge kati ya mwaka 2008 hadi mwaka 2013. Profesa Makau Mutua ni msomi mwenye wasifu wa kurasa 71, japo walioko katika serikali huenda wasimsabikia sana kutokana na misimamo yake katika jarida za humu nchini. Kwa wakati mmoja kasema hatomkubali Rais Uhuru Kenyatta kama rais.
And when I'm talking about the executive arm, I even mean the executive arm of the county government. So I'm not accusing any particular arm. I'm saying the judiciary is supposed to be kept separate and independent from any whims, so that citizens can be guaranteed when they appear before a judge, they will find justice.
Smokin Wanjala wengi huenda wamemfahamu tu kama jaji wa mahakama ya juu na mwanachama wa JSC, lakini kabla ya hapo amewahi kuwa mhadhiri katika chuo kikuu cha Nairobi. Wote hawa watalazimika kumenyana na majaji wa mahakama ya rufaa Msagha Mbogholi aliyezaliwa mwaka 1953. Akitokea pwani ya Kenya, Msagha Mbogholi amewahi jitosa mara ya kwanza mwaka 2011. Wengine ni Alnashir Visram na David Maraga. Nafasi yake Kalpana Rawal, naibu wa jaji, imewaweka majaji Martha Koome, Lydia Achode na Agnes Murgor ni miongoni mwa watu 7 waliotuma barua ya kuomba kazi. Wadhifa wa jaji wa mahakama ya juu uliwavutia jaji wa mahakama kuu Isaac Lenaola pamoja na mkuu wa kitengo cha wanasheria chuo kikuu cha Moi John Chebii. JSC kwa mtazamo wao wanapania kuziba mapengo haya kufikia mwezi Oktoba ili kumpa nafasi jaji mkuu na kundi lake nafasi ya kupanga kazi jinsi inavyostahiki. Francis Mtalaki, KTN Leo.
Na mtazamaji, muda si muda tutarejea na sehemu yetu ya mizani ya wiki, ambapo hii leo tunaangazia viwango vya saratani ambavyo vimeshuhudiwa hapa katika kaunti ya Meru, mtazamaji, ambapo takwimu zinaonyesha kwamba unapoangalia wale wagonjwa wa saratani wanaofika katika hospitali ya Kenyatta, asilimia 15 yao wanatoka kaunti ya Meru. Je, tatizo liko wapi? Tunaye waziri wa afya katika kaunti ya Meru ambaye atatueleza mengi zaidi, hasa kuhusu ule utafiti uliofanywa na KEMRI. Hayo na mengine mengi ni katika sehemu yetu ya swala nyeti, lakini pia usipitwe na makala uyapendayo ya Mirindimo. Usiende mbali.
Musyoka alikuwa mbioni kuwafahamisha wenzake kuwa anatosha kuwa rais, lakini pale pale anakumbuka kusalitiwa na wendani wa rais mstaafu Mwai Kibaki.
I stood with Kibaki, and Brother Raila has referred to that. In fact, wherever I went in many parts of this country, some people who could not pronounce my name well would say Karonjo. Right? 2012 ni wewe.
Si hayo tu, naibu rais William Ruto amekuwa akimshambulia.
Mimi nataka muendelee na maombi, na hata ndugu yetu Kalonzo mumuombee, kwa sababu mara ya mwisho nilikuta yeye ati ameketi kwa lami Nairobi.
They laugh at us. How do men our age go sitting on the tarmac? We will sit on that tarmac for as long as it takes to deliver the final Kenyan dream.
Na huko magharibi mwa Kenya, densi ya uasi inachezwa na wabunge Paul Otuoma na Ababu Namwamba.
Kuanzia leo mimi nimejiuzulu kama vice chairman ya ODM.
Mimi sitakuwa jenerali mwenye bunduki isiyo na risasi. Sitakuwa.
Na Fred Gumo anawataka Waluhya wakae ngumu.
Hata jina lako kwa ballot watu hawajui, hata hawajui, hawezi kusoma, na unasema ati lazima nifike kwa debe. Kufanya nini debe? Siuende kwa mtoni ubebe maji na hiyo debe yako.
Halafu Nyeri kulikuwa na mzozo wa soko, ama pengine sokomoko sokoni.
Huyo Mwangi ndiye anapatia hawa ruhusa wa kukuja kutengeneza ile ivanda pale, sisi tufukuzwe kwa sababu amekula nini? Hango, hango.
Na mjini Nairobi kulikuwa na maandamano kuhusu mauaji ya wakili Willy Kimani. Msemaji wa polisi Charles Owino akajipata matatani. Serikali ikaachiwa mzigo na wanaharakati.
Gaka nĩ karoneka biũ.
Kisha suala la mimba ni majaliwa na bidii. Kuna waliohitaji kutoa kibali cha juhudi.
Gako kana.
Mbunge Sabina Chege na mwenzake Recho Shebesh wakawatuza waliokuwa mbele katika fani hiyo.
Gaka nĩ karoneka biũ.
Vivyo hivyo maeneo ya Ukambani, ajuza huyu alikuwa ukumbini akitifua mavumbi.
Nimekuchagua wewe.
Na anayefunga ukurasa wa ngoma ni mbunge wa Ruiru Esther Gathogo.
Ile sura yako mzuri mama.
Uzuri wa sura eti na utamu wa ngoma. Paul Nabiswa, Mirindimo.
Muda si muda tutarejea na mizani ya wiki, ambapo hii leo tunaangazia ugonjwa wa saratani katika kaunti ya Meru, hasa chimbuko lake ni nini na ni mikakati gani ambayo imewekwa na serikali ya kaunti ya Meru katika kudhibiti hali. Mwendo wa saa 3 Betty Kyalo atakuwa naye nao wasanii kutoka hapa kaunti ya Meru. Kuna na Suzi ambaye mnamjua kama Alikiba wa Meru, atakuwa na Kamano ambaye pia atakuwa hapa studioni, atakuwa pia na msanii MC Ashi. Watakuwa wakitueleza mengi zaidi kuhusiana na sanaa hapa katika kaunti ya Meru. Mizani ya wiki itakujia kwenye DStv channel 274, GoTV channel 94, Zuku channel 14, Signet, Bamba na vingamuzi vingine vyote. Mtangazaji wa ishara amekuwa ni William Sila. Usiende mbali.